Okay, so hapa napo Kalala alichoma. Hapa Kalala aliban kabisa. Because most of you mnaambiagwa like the content that you require does not have to come from a booster ama kitu. Unajua kuna ile ujinga ya mshenzi fulani anasema ati mimi lazima nionje ka kitu ndo nipate content, ama mimi lazima nichome ka kitu ndo nipate content. Now this is what usually happens. This one is a podcast from Iko Nini. I believe you guys mnawajua mostly sahi, like almost let's say 20% of Kenyans mnamjua, okay? Of the youth at least mnajua mse na mnamrecognize. He's a guy that usually holds some interviews pale YouTube, mapodcast zake polite polite. So hapa wali interview Kalala. And what happened is that Kalala took some drinks, eh? Now the problem is not the drinks. The problem is that pombe inaitishaga ingine. The moment you start drinking, hiyo pombe inaanza kuitisha ingine, and that is where the problem came in from. So let me play this video, alafu tu nyinyi watu mtajionea, and I'm going to give my own comments after watching this video, okay? Let me play it.
Want to give a mad shout out to With media.
You're good at it.
I want to give a shout out to like four people. Number one, Amin Abdi. When my dad wouldn't let me come to
Okay, for those people who have been watching King Kalala's videos, I believe mnajua vile Kalala huongea, okay? There is that speed ya mdomo yenye Kalala anakuaga nayo. Kuna ile kierere Kalala anakuaga nayo. Na at this point of the show, I believe you all can tell that Kalala haongei vile anaongeaga. Ana drag maneno zake, okay? So this video, this official podcast is we have like the full video yenye iko pale YouTube in parts. I believe this one is the third part. The first part is where she started drinking, okay? Venye tu mnaanza kupiga ka podcast hapo, unapewa ka glasi kako kadogo hapo. No, the problem is ukianza kukunywa, my friend, pombe ikianza kuitisha. And the other thing is that mtu hawezi itisha pombe mbele ya kamera alafu mumunyime. Like for example, there is a part where Kalala anakuja anasema simuniongezee, ati can I have more? Eh, simuniekee kidogo. Ati yeye akili yake ifunction vizuri, sijui ati glass yake iko empty, the soul is not working well, okay? This is not hating. Personally, I really love this girl. I really, I really love this lady, okay? But the thing is that hapa napo alichoma. That is the only thing that has actually upset me on this particular video. Na mkiangalia the host himself hapa kwa hii the official podcast hapa Iko Nini, hata yeye kuna at some point wamebishana. Kalala does not give him a chance to talk. Kalala behaves like the official host wa the show, okay? So huyu jamaa anamuuliza swali, Kalala anajibu vitu zake. And when the guy tries to bring Kalala back to the point, Kalala anaanza kuargue. Like there's a point yenye mpaka anamwambia ati I'm not going to talk about that. I'm not going to talk about that. Ati hiyo hiyo hata sitaki kusikia. Kenye una try kuniambia mimi hata sitaki kusikia. Don't support your point. But when it comes to Kalala's time of talking, they all like keep quiet and just listen. Like the guy here wearing huyu mwenye amevaa yellow hapa alikuwa anaongea sana in the first part of this particular episode, okay? Akaongea vizuri, like nini yake, mood yake ilikuwa inaenda ikichange as we go to part 2 and then part 3, okay? Now hapa part 3 is where everything changed. Huyu jamaa akaamua kunyamaza, like aliamua tu kunyamaza. He doesn't talk a lot. He's just silent most of the times and just laughing. Kwa sababu this other guy, the host, anauliza swali Kalala. Kalala anaenda anaulizwa hii swali, anajibu hii swali yenye hajaulizwa. This guy tries to bring Kalala back to the topic. Okay? Na yeye Kalala akijaribu kurudishwa kwa topic, hataki kusikia at all, at all, at all. Kalala hataki kusikia. And that is the problem of drinking. Unaanza kuleta tabia za klabu kwa show. Kalala keeps asking for drinks. Na kwa sababu they are actually recording this particular video na hawataki ipotee, like hawataki kuharibia Kalala mood. Okay? Kalala ni jina kubwa. We all know King Kalala is a very very big name. Kalala, I believe Kalala is a brand himself, okay? King, the whatever. Big up wagwan, I don't know what those kind of hata sijui jina zake anatumiaga hapo actually. But the problem is once you start drinking, hata nyinyi mnajua venye inakuwa ngumu kutoka kwa klabu. So this is what was actually happening here. So there's this part hapa nataka to play, then you guys can tell me what you think about Kalala. We all know that Kalala is a very talkative lady, Okay? Huyu ni ule dem mwenye anaongeaga sana. Na ikifika pahali uanze kuona Kalala ana drag words zake. Unajua vile walevi huongea. For example, like for example, like there was this time words zake haziendi smooth vile zinaendaga, okay? And this is what tells you that Kalala is drunk. Kalala is drunk. Okay, forget about what I'm actually saying. If you go to the comment section of these particular videos, eh? Ukienda uangalie videos za huyu msee, utaona kila mtu anasema Kalala alichoma, the last glass spoiled whatever, the taste of the episode ilichange tu immediately, Kalala alianza kulewa, zake zilianza kushika. I have no problem with you drinking ukiwa kwa show, but the problem is that the issue is that you have to drink responsibly. Sisi wote tumeona Three Men Army, Three Men Army, they of course do have drinks wakipiga podcast zao, but you see how they are able to control themselves. Mtu anaweka kinywaji tu kake kadogo, and you have to tell yourself that hii drink utakunywa mpaka the whole show iishe. But since Kalala knows that there is more, she keeps asking for niongezee, niongezee, and now finally she's drunk na akaharibu episode. I can tell that this guy was completely angry. Huyu msee alikuwa anaboeka akiimagine anatry kuuliza Kalala swali, huyu jamaa anajaribu kuuliza Kalala swali, Kalala amelewa. Kalala is drunk. Kalala anaulizwa swali, anaulizwa hii swali, anajibu hizi vitu zake. This guy tries to bring Kalala back to the point. Kalala hataki kusikia, Kalala hataki kusikia. Kalala believes that she is right. Hataki kusikia. Ikifika time ya Kalala kuongea, wote wananyamaza wasikize Kalala. But sasa ikifika time ya Kalala kupea these other guys the chance to talk, she doesn't care. She only wants to talk. Yani the host hapa amegeuka kuwa the interviewee. Eh? Kalala amekuja akakuwa host kwa show yenyewe. Wadau, ukiitwa interview mahali, avoid pombe. Avoid pombe a lot. Just avoid pombe. Na hata kama utakunywa, if it is a must, just make sure you drink a small portion. Yenye ukifika pale haitakugeuzia because you are going to actually utajichomea mbele ya watu. Like after watching this video, I really felt bad. Na hata mimi mwenyewe nikajiambia, if one day it happens that I myself happen, if it happens that siku moja nitaitwa kwa interview, please, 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 msiweke drinks hapo, msituwekee drinks. Nikiitwa, please msituwekee drinks. Wacha mi nitoke penye nimetoka, nimegonga yangu kidogo yenye ninajua nikifika I'll be able to talk to you guys confidently. Si ile yenye nitaanza kuongea nimetupa ambayo ikifika mahali. Like I can tell that Kalala hapa ilikuwa imefika hapa, Kalala was drunk. And I can just tell that Kalala at this point hakuwa hata na, like Kalala at this point hakuna kitu yenye unaweza ni, there's nothing, there's no you can prove to me that Kalala hapa alitoka akaenda home. Ati alitoka akiwa sober akaenda tu home, akapanda mata akaenda home. Because she was very drunk. She was completely drunk. The videos zikianza, Kalala was making a lot of sense. But sasa imefika pahali Kalala is not making any sense. But anyway, we don't give a fuck. It's about their life. Anyway, I love the content that Kalala usually produce. But sasa ikifika penye unaitwa interview na unaanza kuchoma, anyway, it's none of my concerns kwa sababu hata mimi siku moja nitaitwa yangu. If it happens that nilewe, guys, mnisamehe. Mnisamehe sana. So let me play this video at this part, alafu mniambie what you think about Kalalas, okay?
Like work on my entertainment dream.
Yeah.
Amina died for that shit. She said, girl, you gonna do this shit.
Okay, let me pull it back. Nataka tu muwatch hii video alafu nyi wenyewe mniambie what you think about Kalala. Na ndo mjue ulevi bana, avoid ulevi at all cost. Kama mnaitwa interview, wadau, avoid. Hii nayo nimerudia tena. Ukijua unaitwa interview, msee, avoid kulewa, just drink but responsibly. Avoid kulewa. Usilewe mpaka saa zile unaulizwa swali unaanza kujibu vitu zako. Unafogodha na unatutupisha ambao sisi wenye tunawatch hiyo video. Go and look at the comments, muone watu wangapi waliboeka.
You're good at it.
With media, I want to give a shout out to like 4 people. Number one, Amina Abdi.
Yeah.
When my dad wouldn't let me come to like work on my entertainment dream, Amina died for that shit.
Yeah.
She said, girl, you gonna do this shit.
So alifanya nini? What
So I believe you all can hear the voice, sauti yake venye inatoka na the way she's actually venye ana shape words zake na venye anazipronounce. Kama wewe ni mtu unajua Kalala vizuri vizuri, yani you can be able to tell that hapa hatukuwa na Kalala, Kalala hakuwa mmoja, tulikuwa na Kalala wengi. Actually hapa Kalala alikuwa yani tu alikuwa outside. Alikuwa outside. Ni venye tu alikuwa anasikiza, ni venye tu alikuwa anasikiza. But ikifika ni kuongea, anaongea like you can be able to tell, okay? You can be able to tell actually. You can be able to tell.
did she do specific?
No, as in ule mse mwenye anakwambia mi najua hiyo place huko, mi siwezi kubongea juu mi nishaibongewa na budangu kunibelieve. Yani ule mse mwenye when you go to bed feeling sad, anakupea gas.
Yeah. Okay.
Number two is Shafi.
Yeah.
Shafi always gave me a chance. Hiyo time una feel yenye, okay, I was important yesterday and the other day and I didn't give, yeah, anakupea chance. Right? Number four, and he has number three, and he has to be my biggest, and I'm probably gonna cry about this.
Number three.
It has to be Kevin Mulei.
Mdosi wako?
Okay, at this point nawaambiaga pombe inafanyia watu vitu mingi.
Now, I
So ukisikia dem anataka kulia, and this is after Kalala drinking. Sijaisikia Kalala amesema "I'm going to cry about this." On all the interviews zenye mimi nimewatch kuhusu Kalala, hakuna interview hata moja anaweza kuambia niliwahi sikia Kalala akisema "I'm going to cry about this." These are the kind of chiles wenye unaenda unawapeleka sherehe, unawapeleka kilabu. Yeah? After 2, 3, 4, 5 hours mtu anaanza kulia. Ati, "You know manze, this guy really helped me. This guy really did a lot for me. This guy really helped me. Manze, Jonte anawezaje nifanyia hivi? Jonte anawezaje nifanyia hivi? I gave out everything." So this is the kind of the characters that we actually observing hapa, si ndio? Kalala wants to cry, but machozi itaki kutoka. Bana, Kalala anataka kulia na machozi itaki kutoka. Why? Because she is drunk. Kalala unaleo. What the fuck is wrong? What the, not long but wrong. What the fuck is wrong with you people? Wewe unalewa aje kwa interview? What the fuck is wrong with you people? Wewe ukijua unaenda interview ni sawa kunywa. Drink responsibly. Ai. Usikae kama huyu bana. Kalala is a good she's a very young and also she's a very young lady with a very bright future. Sasa ukianza kulewa kwa interview, surely unachomea mpaka the host himself, kwa sababu sasa watu wataanza wewe na wewe unapea hapo unapea nini pombe, unapea ma interview hii pombe. Wewe unaita mtu mu interview alafu unampea pombe, alafu anaanza kulia kwa show. Like, what the fuck is wrong bana? What the fuck is wrong? Na hii ni ng'ombe tu inakunywa tu, inakunywa yote, inakunywa kumeza kumeza. Si pombe tunapewa, si pombe tunapewa. Ai, si tunakunywa, kwani sisi tunapewa? Si pombe iko hapa tunapewa. Ni nini? Ongeza, utanyonga, ongeza bwana. What the fuck is wrong?
work for Energy Radio, and I wouldn't say I'm the most amazing presenter. I am working on it. But one thing I'm gonna give to Kev Mulei is that he was the one person when I had told like 70 other people that my dad said no. He said, "Let me have your dad's number." And he took my dad's number and he called my dad and he told him, "You're sitting on talent. Give her a chance." And my dad said, "Okay, cool. So what's up?" Alinitoa kwangu
I hope you guys are keeping in touch venye Kalala anaongea, sauti yake. Nataka msikize sauti yake and the way she's actually pronouncing the words. Kwa sababu hapa ndipo utajua what's actually happening here. Kwa sababu if you watch the first, I really encourage you people to go and watch the first part, the second part, and this one here is the third part. And you will see the transition between someone who was sober to someone who became drunk in an interview, okay? And then tu mtafute hiyo episode muwatch. This will actually show you more. Mimi sasa play the whole episode hapa because actually I believe ukiwa hata TikTok ama YouTube, you do have enough data or internet to actually go and take a look at these things. Mimi sitaka hapa nionyeshe video full full. I'm here to react. I'm here to play my part, okay? Yeah.
na akanifikisha hapo. And I am very grateful. And last but not least, Shaffie Weru.
Ushasema Shafi.
Exactly. So she mentions about Shafi twice. Wewe una mention Shaffie Weru mara mbili na siku confuse. And this is how I'm going to prove to you that Kalala haku confuse, alikuwa amelewa. Okay?
Look at how she is actually going to defend herself. And listen, listen keenly. Ndo mujue hii ni pombe ilikuwa inaongea, but not Kalala. Ai, just listen, just listen.
Hii weed yako je nakupeleka vibaya.
Staki
So unasikia mpaka the host himself anamwambia Kalala ati hii weed yako inakupeleka. What weed? What weed? Kalala, you're drunk. You guys just gave this no, no, whoa, whoa, I was about to use a very, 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 very harsh word because I'm actually angry. But anyway, these people actually gave Kalala drinks. Nyinyi mnapatia mtu pombe kwa show, alafu unaanza kusema alivuta bangi. Like, what the fuck is wrong with you people? Wewe ndio umempea pombe, nyinyi ndio mmemua. Kalala amepiga. What the fuck is wrong with you people? Wewe unaita mtu interview unampea pombe, alafu akianza kulia unaanza kusema ati hii weed yenye umetumia, hii weed umetumia. Which weed? Ninyi mmempea pombe. Ai, to hell with that.
Kupeana ya mwisho juu kidogo Kamene Goro. Kamene.
So you guys can actually see the way she's behaving. Unaona, like the at this last one, this okay, it's because I don't want to mention about what the fuck is wrong with you. Bwana, wacheni pombe. Wacheni pombe. Ukijua unaenda interview, drink enough. Usikunywe ulewe. Kunywa, kunywa tu ndio. Kunywa, we kunywa. Kunywa, nani anakukataza kulewa? Kunywa. Anyway, kunywa enda ulewe kwa interview. Who gives a fuck? Who gives a fuck? To hell with that.